Tabia tatu za kila siku zinazoweza kukusaidia kufanikiwa kwa haraka. Mwandishi wa vitabu Tim Colley alifanya utafiti wa tabia za kila siku za matajiri 233 na pia akachunguza tabia za kila siku za watu maskini wapatao 128. Alichogundua ni kuwa kulikuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya tabia za maskini na matajiri katika namna walivyoipanga ratiba yao ya siku. Katika kipindi cha utafiti wake aligundua kuna mambo takriban 300 ambayo hutofautisha wanaofanikiwa na wale ambao hawafanikiwi maishani. Mara nyingi ni rahisi sana kufikiri kuwa tofauti waliofanikiwa na wasiofanikiwa kutokana na mambo makubwa sana yanayotofautisha. Mara nyingi huwa tunafikiri ni tofauti ya vipaji, ama mara nyingine huwa tunafikiri ni tofauti ya elimu, ama ni tofauti ya familia tulizozaliwa. Lakini utafiti uliofanywa na wataalamu mbalimbali umeonyesha kuwa kinacholeta tofauti kati ya watu wanaofanikiwa na wale ambao hawafanikiwi kutokana na tabia zao za kila siku mara wanapoamka hadi wanapokwenda kulala. Kwa maneno mengine, ukiweza kubadilisha tabia zako na mambo unayofanya kila siku tangu unapoamka hadi unapokwenda kulala, kuna fursa kwako kuweza kubadilisha kwa kiwango kikubwa sana kiwango cha mafanikio ya maisha yako. Leo ningependa tuziangalie tabia tatu ambazo kama utaweza kuziishi kila siku, unaweza ukajikuta umeongeza kiwango cha mafanikio yako si chini ya 50% katika kila eneo linalogusa maisha yako. Ya kwanza ni kuwa na malengo yaliyoandikwa kila siku. Jambo la kwanza ambalo kila aliyefanikiwa wanalo ni kuwa na malengo ya kila siku. Mara nyingi inashauriwa kuandaa malengo yako usiku kabla asubuhi haijafika. Lakini kama ukijikuta asubuhi imeshafika na ukuandaa usiku wake, basi kiwe ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya. Hakikisha unaorodhesha malengo yako, majukumu yako yote unayotakiwa kuyafanya kwa siku hiyo. Ukiweza kufanya hivi, itakusaidia kuanza kutengeneza mwelekeo thabiti wa kuzingatia mambo muhimu uliyojiwekea, na hautaruhusu siku yako kuingiliwa na mambo ambayo hayapo kwenye ratiba yako ya kila siku. Utaalamu unaonyesha kuwa kwa kila dakika moja unayotumia kujiandaa, unaokoa dakika 10 katika utekelezaji. Daima anza siku yako kwa kuwa na malengo mahususi. Tabia ya pili ni kuweka vipaumbele vyako vizuri. Mara tu baada ya kukamilisha orodha yako ya mambo uliyokusudia kuyafanya katika siku yako, weka vipaumbele. Katika orodha yako, angalia ni jambo gani lina umuhimu mkubwa sana kuliko mengine, kisha liweke liwe namba 1. Pili, angalia katika yaliyobakia na ujiulize swali kama hilo hilo hadi utakapomaliza yote. Katika orodha ya malengo yako inatakiwa kuwa yamepangwa katika umuhimu wake, kuanza la kwanza hadi ya mwisho. Ukitaka kujua umuhimu wa jambo hili, jiulize faida ya kulifanya ama madhara ya kutokulifanya. Hii itakuonyesha uzito wa jambo hilo na umuhimu wake kwako. Tabia ya tatu, anza na jambo la muhimu zaidi. Katika kitabu chake cha Eat That Frog, Brian Tracy anasema kuwa ubongo wa mwanadamu umeumbwa kupenda kufanya mambo marahisi yasiyo na tija na kuyaacha mambo magumu yenye tija. Watu waliofanikiwa wanaanza na mambo ambayo ni ya muhimu bila kujali ni magumu kiasi gani. Mara baada ya kufanikiwa kumaliza mambo magumu katika siku yako, unajijengea ujasiri na hali ya kuhisi kuwa umefanikiwa sana. Hisia hizi hugeuzwa na kuwa ni nguvu ya ziada ya kukusaidia katika kukamilisha majukumu yako yaliyobakia kwa siku hiyo. Siku itakapofika ukingoni, pitia orodha yako uliyokuwa umejiwekea na angalia umefanikiwa kwa kiwango gani. Kumbuka, tofauti ya mafanikio yetu katika maeneo mbalimbali huletwa na utofauti wa tabia zetu za kila siku kuliko kitu kingine chochote kile. Usikubali kuanza siku yako bila kutekeleza mambo hayo uliyojifunza leo. Kumbuka kuwa ndoto yako inawezekana. See you at the top.